Alright, wewe ni balozi wa DSTV, right?
Yes, ni balozi wa MultiChoice Tanzania kupitia bidhaa za DSTV. Yeah.
Jambo la kwanza naomba kujua unazungumziaje swala la DSTV leo kuwaletea watazamaji na wapenzi wa movie Avengers Infinity War kwa mara ya kwanza kabisa tunaiona hapa.
No, mimi nimeona ni step kubwa na nzuri sana. Nadhani ni hatua za kukuza industry yetu ya movies na kama nilivyozungumza hapo kabla, nadhani imefikia pia wakati platform kama hizi zikatumika kwa Bongo Movie wenyewe. Sio tu tuonyeshe filamu za nje ambayo kama ni Avengers haijengea sokoni, ni nzuri sana, tumefurahi, lakini nadhani pia inatufungua macho kuweza kuona jinsi ambavyo tunaweza tukakuza tasnia ya Bongo Movie, pia kufanya premiere kama hizi kabla hazijaingia sokoni, kuwashirikisha labda wadau, wapenzi na stakeholders mzima wa Bongo Movie.
Alright, umezungumzia swala la Bongo Movie na tumeona leo mwitikio wa watu wengi ambao wamekuja kuitazama hii Infinity War movie ambayo ni ya nje, sio ya Kitanzania. Nyinyi kama DSTV, kuna mpango gani au ushirikiano gani ambao mnao na wasanii wa Bongo Movie kuhakikisha basi vitu kama hivi vinafanyika kwa movie zetu za ndani?
Nadhani hatua iliyochukuliwa kwanza ni kuweza kutengeneza channel ya kipekee ambayo inaonyesha maudhui ya Bongo Movie peke yake, si ndio? Nadhani hiyo ni hatua kubwa sana, lakini zaidi ya hapo tunaendelea kujiongeza kuweza kuchukua hatua ndani ya Bongo Movie, kuwa empower, kuwapa training. Nadhani hivi ni vitu ambavyo tayari vinafanyika. Yaani wanaweza kukutanishwa na watu ambao wameendelea zaidi kwenye industry, wakaweza nao kujikuza. So ni hatua ambazo tayari zinaendelea na naamini again kupitia platform kama hii tunaweza tukaendelea kukuza zaidi movies kwa kuwakutanisha watu tofauti tofauti na kutufungua macho, yani kwa kupitia events tofauti. Yeah.
Okay, umezungumzia masuala hayo lakini nataka kujua kitu kimoja. Infinity War ni movie ambayo imekuwa na budget kubwa sana na kweli ni movie bora. Tumeona ubora ambao umeonekana kwenye movie hii. Je, katika swala la ubora vipi mnazingatia hilo? Kwa mfano sasa mmehamia masuala ya Bongo Movie kwa sababu tumeona movie nyingi za Bongo Movie zikiwa zinatumiwa zinatengenezwa kwa budget ndogo sana. Vipi na changamoto hiyo inakuwaje?
Changamoto of course zipo na nadhani ni swala la capital zaidi, lakini kama nilivyosema, na kuna movie nyingi sana ambazo zinatengenezwa zinaweza zikawa zina budget kubwa lakini hazina ubora. So nadhani mara nyingine pia ni kutumia ubunifu. Kwa hiyo nadhani MultiChoice wameligundua hili. Kuna training nyingi sana na workshop huwa zinaendelea pia kati yetu sisi na wenzetu wa South Africa au wa Nairobi, kuweza kujengana tu katika ideas kwenye matumizi ya vifaa na vitu kama hivyo. So nadhani ni swala la kuendelea kujifunza na kujiongeza. Mara nyingine unajua budget ni nzuri na budget kubwa ije basi iambatane na vifaa, talanta, sets na vitu kama hivyo. So nadhani tuko kwenye hatua nzuri na tuko kwenye path ambayo ni sahihi katika kuwafikia watu kama kina Avengers siku moja.
Okay, natamani iwe hivyo lakini nataka kujua kitu kingine kwamba ushirikiano ambao mnaupata kutoka kwa wasanii na mwitikio wao wasanii wa Bongo Movie ni mkubwa au unauzungumziaje kwa kiasi gani?
Yeah, mwitikio ni mkubwa sana. I'm sure unajua tayari tasnia inaajiri watu wengi sana. Kwa hiyo ni industry kubwa, ni industry ambayo inaendelea kukua. So watu wana mwamko, wana ushirikiano mkubwa. Wengi sana naonaga pale ofisini pia. So yeah, of course ni big up kwa MultiChoice kwa kuwapa hiyo platform, lakini wao wenyewe pia kwa kweli wanaendelea kujitokeza kwa sababu wanagundua yani fursa zilizopo huku kwenye MultiChoice. Yeah.
Nancy, nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Big shout out kwa DSTV na wote ambao basi wameshiriki wa leo kutuletea Avengers Infinity War na tumeitazama hapa kwa mara ya kwanza kabisa. Of course ni movie moja kali sana. Mimi naitwa Chris Favors.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.